Mheshimiwa mgeni rasmi, kata ya Simbo ina vijiji sita ambayo ni Simbo, Machazo, Kasuku, Nyamori, Kimbwela na Kaseke. Hivyo ndio vilivyounda kata ya Simbo. Nikianza na idara ya shule za msingi, tulipata fedha. Tuna shule inaitwa Mwamko, iko kijiji cha Kaseke. Tulianza kwa nguvu za wananchi, baadaye tukapata fedha kutoka serikali kuu milioni 12,500,000. Hapo hapo tukapata madarasa mawili mwaka 2021 tukapata fedha milioni 25 kwa kuweza kumalizia boma kwa nguvu za wananchi. Lakini hatukuishia hapo. Tuna shule ya msingi Nyamori, napo tulianza nguvu za wananchi, tukabeba mawe, tukabeba kokoto, tukabeba mchanga, tukabeba maji, na michango yetu tulitafuta michango kwa wadau aina mbalimbali wa maendeleo, tukapata fedha tukajenga, serikali ikatuunga mkono, napo pia tukapata milioni 12,500,000 tukamalizia boma. Lakini hatukuishia hapo, tukaja tukajenga boma kwa nguvu za wananchi hapa Kasuku, napo tukapata milioni 12,500,000, na sasa hivi wanafunzi wanasoma. Hiyo tuko elimu ya msingi. Si hapo tu, tumepata matundu ya vyoo, tulipata milioni 41 kujenga matundu ya vyoo 34 katika shule ya Lwiche. Mradi umekamilika. Lakini pia tulipata fedha shule ya msingi Simbo, tukajenga madarasa mawili na ofisi moja, lakini pia na matundu saba ya vyoo. Na matundu saba ya vyoo pale tulipata milioni 48. Mradi umekamilika. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, tuna shule ya msingi Bondo. Shule ya msingi Bondo walikuwa wanakaa shule ya msingi Mama Kasuku. Mwaka 2021 tulipata milioni 40 za kuweza kujenga madarasa mawili pale shule ya msingi Bondo na yakakamilika. Lakini kwa muda huu tumepata fedha zingine kutoka mradi wa BOOST, tukijumlisha tulipata milioni 14,600,000. Tumekamilisha mradi, umekamilika na wanafunzi wanasoma, tukiwemo na matundu ya vyoo yapo sita. Lakini vile vile shule ya msingi Muhamani tulipata milioni 14,600,000, madarasa manne na matundu ya vyoo matatu, mradi umekamilika. Hatukuishia hapo, tunakwenda shule ya msingi Kangona. Shule ya msingi Kangona ni juzi tu hapa mwishoni mwa mwaka tumepata milioni 45 kwa ujenzi wa matundu ya vyoo. CCM oyee! Lakini pia kuna shule ya Mwamko tumepata milioni 50,300,000. Pale tunaenda kujenga matundu ya vyoo na kazi iko inaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ujumla ya fedha za tulizopokea katika miradi ya elimu tuna milioni 663,400,000. Hii kwenye kata ya Simbo haijawahi kutokea. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikupeleke katika idara ya afya. Katika idara ya afya, ndugu mgeni rasmi, tumeweza kupata milioni 500. Tupokea milioni 500, lakini pia tulianza kwa nguvu za wananchi, tukakusanya kokoto, tukakusanya mawe, mwisho wa siku tukaanza kama kawaida, serikali ikaja ikatuunga mkono, kituo chetu kimekamilika. Sasa hivi tumeanza jengo la OPD Wagonjwa wa nje na mambo yanaendelea. Tuna madaktari pale kama wanne sikukosea pale wapo na kazi inaendelea. Ndugu mgeni rasmi, tulianza kujenga zahanati ya Kimbwela kwa nguvu zetu wenyewe. Tulibeba mawe, tukachangishana simenti, tukabeba maji, tukabeba mchanga, tukafikisha jengo kwenye lenta. Serikali ikatuunga mkono milioni 30, jengo limekamilika, bado hatua ambazo ni chache tu, na madaktari pale tulishapokea. Mama Samia oye! Lakini si hilo tu, tuna Kasuku hapo, tuna zahanati tulipata milioni 15. Milioni 15 hizi tulianza kujenga maabara sisi wenyewe kwa nguvu za wananchi. Mwisho wa siku tukaletewa fedha kutoka serikalini na mambo yako mazuri kabisa. Lakini hatukuishia hapo, kwa nguvu za wananchi, ndugu mgeni rasmi, tumeupiga mwingi tukaenda kujenga maabara Nyamori kwa nguvu zetu wenyewe. Tunaamini kama sisi wananchi hatukuanza, serikali haitokuwa vizuri, lakini tukichokoza serikali, serikali ipo kwa ajili yetu na maendeleo yanatiririka kama kawaida. Tulibeba mchanga, tukabeba mawe kwa nguvu za wananchi, pale tukapata milioni 13. Kazi inaendelea, maabara yetu ishakamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikupe jumla yake. Jumla ya afya tuna milioni 554. Kwa hali hii kwenye kata ya Simbo ilikuwa haijawahi kutokea. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikupeleke kwenye mikopo ya vijana na akina mama pamoja na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kata ya Simbo na vikundi 7 ambavyo tulipambana na madiwani wenzangu, na kikundi cha utulivu kipo Simbo kina milioni 4, kuna Tupendane Machazo kina thamani ya milioni 10, lakini tuna kikundi cha walemavu kiko hapa hapa Kasuku nacho pia kina milioni 10. Kuna walemavu Kimbwela wana milioni 4, lakini kuna Denga Kimbwela wana milioni 4, Amahoro Kaseke wana milioni 2, Tupendane bodaboda wana milioni 5. Kwa hali hii ilikuwa bado mambo mazuri kata ya Simbo. Tuna haki ya kutembea kifua mbele na tuna haki ya kujidai. Mgeni rasmi tumeupiga mwingi, lakini kubwa nashukuru wananchi. Kwenye hapa tuna milioni 36. Lakini si hivyo tu, naomba nikupe idadi kuu jumla ya fedha zilizotolewa katika kata yetu ya Simbo za miradi yetu. Tunaanza idara ya elimu. Idara ya elimu, afya, maji, vikundi vya kina mama. Lakini si hilo tu, Mheshimiwa mgeni, tumepata hela mwezi uliokwisha idara ya mifugo. Tumepata hela idara ya mifugo milioni 56. Naomba mgeni rasmi nichanganue. Milioni 56 hizo, milioni 25 ziko kijiji cha Kaseke kwa sababu ya kujenga josho la mifugo. Milioni 25 mgeni rasmi tumeleta Kasuku kwa sababu ya kujenga josho. Lakini pia tuna milioni 6. Milioni 6 hizi mgeni rasmi tunaanzisha shamba la uoteshaji wa majani ya kula ng'ombe. Mambo yako bamba. Kata ya Simbo oye! Kama alivyozungumza kocha wangu, tuna jumla ya bilioni 3,290,400,000. Kwa hali hii mgeni rasmi, kata ya Simbo haijawahi kutokea. Lakini mgeni rasmi, soko la Kasuku ni masoko ambayo yanatoa mapato ndani ya halmashauri ya Kigoma DC. Ni juzi tu nimepigia na afisa mapato kwamba baada ya kufuatilia mama zangu, dada zangu, wadogo zangu, mvua ikinyesha biashara haiendi. Lakini mfumo utapokaa vizuri, kuna milioni 5 Ambao za kuanzia kujenga soko letu hapo. CCM oyee! Kwa hiyo hayo yote ni matunda ya Chama cha Mapinduzi, na mimi na imani wananchi walinichagua kwa kuniamini, kwa kuja kuwafanyia kazi na sio vinginevyo. Isipokuwa mgeni rasmi, tuna changamoto ya maji. Kasuku tulipata mradi wa maji pamoja na Machazo tunaita Mkongoro tu. Pale tulipata milioni 950. Machazo kwa hatua kubwa umekamilika, hakuna shida ya maji isipokuwa bado zile njia ndogo ndogo za mitaani. Lakini Kasuku pia tumechimba visima viwili, tumechimba kisima kimoja hapo chini, kingine tumechimba pale Kasima sekondari. Na hapa juzi wamekuja watu wa pump test, wamekuja kupima wingi wa maji. Kwa hiyo tuko tunasubiria ni lini watatuletea wingi wa maji kwa kiasi gani ili tuweze kufanya maendeleo ya watu kina mama tuwatue ndoo kichwani. Lakini pia nilishakuja na meneja wa TANESCO mpaka hapa, tukaenda mpaka kuangalia kisima kile kilichokuwa kule pamoja na huku kwa kuweza kutuletea transformer. Baada ya kusema hayo, mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa, naomba nikukabidhi ilani yangu ya utekelezaji. Utapoenda huko basi utaipitia kupitia kwa mwenyekiti ambaye leo tuko naye hapa, katibu wetu wa chama, nimwakilishie, bila shaka utaipitia huko. Mheshimiwa mwenyekiti ambaye ndio katibu wetu wa chama, mwenye chama chake, naomba usimame ili nikuletee ilani ya utekelezaji.
Chama cha Mapinduzi anaipokea taarifa hiyo ya utekelezaji wa ilani kata ya kamati ya siasa. Makofi kwa ndugu zangu.